Kama video inavyojieleza, hii ni maalum kabisa kwa wafanyabiashara wa pilipili, yani watu ambao tayari wanafanya biashara ya pilipili ama waliojifunza tayari na wanataka kufanya biashara hii. Bila kupoteza wakati, basi ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua ni siri gani hiyo iliyofichuka, ni siri gani hiyo tulikuwa tunahitaji kuijua na tujaijua kwa muda mrefu sana, ila leo mimi nawaletea mambo wazi wazi, nawaletea mambo live kabisa ili kila mmoja aweze kunufaika na aweze kupata faida kubwa sana kwenye biashara ya pilipili kwa mahitaji machache sana. Mimi leo nitaenda kutengeneza pilipili hii hapa ya kijani, na nimeamua kutengeneza pilipili hii kwa mahitaji machache sana haya ili uone siri iliyopo ama uone miujiza iliyopo ili na wewe uweze kunufaika kuanzia sasa na kuendelea. Hakikisha pilipili zako zimekoshwa na kusafishwa kama hivyo unavyo, umetoa vikonyo vyote. Angalizo jamani, hii pilipili ni kali sana. Kama unajua huwezi kula pilipili, tafadhali naomba utoe mbegu zote kwenye pilipili zako. Toa mbegu zote, la sivyo utoweza kula pilipili hii kama ni mara yako ya kwanza kutengeneza pilipili au kama hupendi pilipili sana. Na kama hivyo unavyoona, basi tutaenda kupika pilipili zetu na tutatia kwenye sufuria kama hivyo unavyoona, na tutaenda kuongeza maji. Mimi nitatumia maji vikombe viwili ambavyo ni sawasawa na mils 475 mpaka 500 za maji. Na baada ya hapo nitaenda kuweka viungo vingine. Wewe pia unaweza ukatumia viungo vingine vyovyote. Mimi nitaongeza kitunguu saumu punje 4, nitaongeza coriander seeds kijiko kimoja cha chai pamoja na pilipili mtama kijiko kimoja cha chai. Na nitaongeza tangawizi nchi moja, yani tangawizi kiasi kama hicho unachoona. Kumbuka kuikatakata ili iweze kuiva kwa wakati sawa na zingine. Pia nitaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai. Na nitaenda kupika pilipili zangu kama hivyo unavyoziona. Unahitaji dakika kama 7 mpaka 10 tu, usizidishe maana pilipili tutarudi kuipika tena. Baada ya hapo, huku pilipili zetu zikiiva, basi tutaenda kutengeneza mchanganyiko wetu huu. Tutaweka corn flour kijiko kimoja cha chakula. Corn flour ni unga wa wanga. Jamani, unga wa wanga. Baada ya kuweka unga wetu wa wanga, tutaongeza vijiko vitatu vya maji na tutachanganya mchanganyiko wetu na kuweka kando. Ukienda dukani ulizia unga wa wanga, unapatikana Tanzania. Simba kampuni inatengeneza unga wa wanga ambao ni corn flour. Nenda dukani na utaipata. Ukishatengeneza kama hivyo utaweka pembeni, na pilipili zetu kama hivyo unavyoziona zimeshaiva, tutazitoa na tutaenda kusaga pilipili hizo. Ukishamaliza kuzisaga, mimi nitachuja, na hapa ndo utaona sasa maajabu zaidi. Nitaichuja kwa, pia nachuja kwa sababu nimeweka pilipili mtama ambayo inakuwa na punje punje nyeusi na sizihitaji kwenye pilipili yangu. Nitachuja kama hivyo unavyoona, na huu ndo mchanganyiko wangu kama unavyoona, mwepesi kabisa, ni maji. Nitaongeza vijiko viwili vya sukari, vijiko vya chai kwa ajili ya kuongeza utamu, pilipili iwe tamu kiasi. Baada ya hapo nitaweka siki ama white vinegar, siki ya limao ama white vinegar robo ya kikombe ama mils 60. Siki ni ya muhimu sana kwenye pilipili yako, hakikisha unaiweka. Hii inafanya pilipili yako ikae mpaka mwezi, mpaka mwezi mmoja na nusu, mpaka hata miezi miwili kama ipo kwenye matumizi mazuri na kama haijafunguliwa kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa unatengeneza pilipili na chacha, ulikuwa unatengeneza pilipili na haribika, basi mwisho ni leo. Baada ya hapo sasa siri kubwa inakuja kufichuka sasa. Huu ni ule mchanganyiko wetu wa unga wa wanga pamoja na maji. Utaanza kuweka kidogo kidogo kwenye pilipili yako huku ukikoroga. Hakikisha kila unapoweka unakoroga, hii inabadilisha mchanganyiko wako mara moja. Usipokoroga utapata mabuja kwenye pilipili yako. Kwa hiyo hakikisha unakoroga kila unapoweka. Utaongeza mpaka mwenyewe utakapoona mchanganyiko wako sasa umeridhika nao, yani unakutosha uzito wake, na hapo itakuwa mwisho wako. Hii ndio siri yenyewe jamani, viwandani wanachotumia ni hiki. Hakuna haja ya kujaza karoti tena kwenye pilipili yako, unapata hasara, unanunua karoti ndoo 10 ndoo 20 kwa ajili ya pilipili kiasi kidogo tu. Siri ndo hii hapa. Siri unahitaji corn flour peke yake. Utaiweka hiyo na pilipili yako itakuwa nzito, na utaondoa pressure, utaondoa mawazo na utapata faida kubwa zaidi, kwa sababu utakuwa umepunguza gharama ya karoti ambayo unaitumia kufanya pilipili yako kuwa nzito. Na kama hivyo unavyoona, basi pilipili yetu ipo tayari kabisa na uzito wake ndo kama huo. Na ukiona uzito huo haukutoshi, basi utaendelea kuongeza corn flour yako mpaka utosheke mwenyewe. Ukishindwa kupata faida jamani ya pilipili kwa sasa kwa mbinu hii ya kisasa na mbinu bora zaidi, basi sijui utapata faida wapi tena. Ukimaliza basi hapo utaweka kwenye chupa zako na utafunga pilipili zako na zitakuwa tayari kabisa kwenda sokoni. Kama una sealed unaweza kuweka pia sealed, kama unaweka sealed, na pilipili zako zipo tayari kabisa. Uhakika wa kupata faida ni mkubwa sana. Faida utapata mara mbili mpaka mara tatu ya ile uliokuwa unapata awali, kwa sababu umepunguza mahitaji ambayo sio ya lazima.